So sidhani kama kuna mishikano kama wanavyosema ambayo imewahi kuonekana amba hapana.
Kumbatia.
Hata kama una kitu chochote kilichoonekana nadhani cha kawaida tu, ni kitendo ambacho hata mimi na wewe kinaweza kikafanyika. Yes, kwa hiyo ni jambo tu la kawaida. Kwa hiyo nadhani yes. Nimesema mwanzo na nitasema tena, I'm very much single. Mimi, yeah, I'm very much single. Yes, niko single. Yeah.
Ready to mingle.
I'm not even ready to mingle. I'm taking my time. Yeah.
Hamisa, unahisi labda mashabiki wanapaswa kutambua kwamba kumsapoti mtu au kuwa karibu na mtu kama vile ambavyo upo na Aziz Ki, inawezekana kwa kuna urafiki tu wa kawaida, sio lazima iwe mahusiano. Waaminishe hilo.
Mimi nadhani kwa mashabiki zangu hawana tatizo. Yaani hawana tatizo. Mashabiki naamini kwamba wanatoa vitu kutoka nyie ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa hiyo nyie mtakavyoweka pale bango litakavyosema ndivyo jinsi wananchi watakavyolipokea. Lakini sidhani kama kuna kitendo ama kitu chochote ambacho ni tofauti ama ni extraordinary ambacho kimetokea tuseme mtu aweze kufikiria hivyo. Nadhani mtu yeyote mwenye akili timamu na mwenye macho ataona kwamba ni jambo tu la kawaida. Mimi sina rafiki mmoja tuseme labda wa jinsia ya kiume. Na naamini kama Mtanzania nina haki ya kuongea na mtu yoyote, kuongozana na mtu yoyote na kuongea na mtu yoyote. Yes. Kwanza kabisa moja ya sababu ya mimi kuchagua na kukubali kuingia kwenye kampuni hii, kujiunga na kampuni hii ya Codetech ni ubora wa bidhaa. Mimi sio tu pesa, sio tu malipo ambayo nayapata tuseme mshahara. Ni pia napenda kutangaza kitu ambacho nakijua ni kizuri, kitu ambacho pia nimewahi kukitumia, kitu ambacho yani nina experience nacho. Kwa hiyo ubora wa bidhaa, na pia ni bidhaa ambayo naamini Watanzania wengi wanaweza ku afford kwa sababu ni bidhaa ambayo inajali Watanzania na ni kampuni pia ambayo inajali uwezo wa kifedha wa Tanzania. Kwa hiyo naamini kabisa kwa nguvu yangu ambayo mimi naiongezea hapa, Watanzania wengi watazidi kufikiwa na watazidi kujua ubora wa vitu vya Codetech na pia wataweza kutumia na kununua. Yes.
Kuhusu mkataba
Boss ndio. Ah, that's not supposed to be there.
Okay, sawa. Before nilikuwa namuona Wema Sepetu. Sijafahamu kama sasa hivi bado anaendelea kutangaza au yuko vipi hasa. Ushawasiliana naye namna gani toka mnafanya kazi kwenye kupromote?
Boss.
Madam, hilo lina maelezo gani?
Sisi Codetech na Wema Sepetu bado tunafanya kazi kwa sababu sisi ni main sponsor wa Cook with Wema Sepetu show. Kwa hiyo Wema bado ni sehemu ya familia ya Codetech kwa sababu tuna sponsor kipindi chake.
Hamisa, kama balozi unafiliaje kufanya kazi na Wema?
Najisikia vizuri, nafanyaga kazi na kampuni ambazo huwa kuna watu wengine ambao nafanyaga nao kazi. So ni kazi inaendelea kufanyika. Yeah.
Okay, Hamisa, kuna shabiki nao anauliza kwamba kuna vyombo umeviandaa kwa ajili ya Aziz Ki labda.
Sasa kwenye hilo swala inabidi awe mteja, inabidi aje kutusupport, na kama mimi natangaza atapenda matangazo yangu, atanunua. Yes.
Okay.
Hata wewe pia ukipenda sio wewe.
Kuna namna umemshawishi labda naye asogee Codetech?
Hapana, nadhani mpaka na yeye akiona matangazo kama utakavyoyaona wewe, akishawishika atasupport.
Sawa.
Yes.
Uhakikishie kwa sababu kamera zote ziko on hapa. Wengi ambao wanaona videos zile ukiwa na Azizi, ile mishikano, watu wana connect dots sana kwamba mna mahusiano ya kimapenzi. Iko sawa hiyo?
I don't think it is. Okay, so sidhani kama kuna mishikano kama wanavyosema ambayo imewahi kuonekana amba hapana.
Kumbatia.
Hata kama una kitu chochote kilichoonekana nadhani cha kawaida tu, ni kitendo ambacho hata mimi na wewe kinaweza kikafanyika. Yes, kwa hiyo ni jambo tu la kawaida. Kwa hiyo nadhani yes. Nimesema mwanzo na nitasema tena, I'm very much single. Mimi, yeah, I'm very much single. Yes, niko single. Yeah.
Ready to mingle.
I'm not even ready to mingle. I'm taking my time. Yeah.
Hamisa, unahisi labda mashabiki wanapaswa kutambua.
Sapoti mtu au kuwa karibu na mtu kama vile ambavyo upo na Aziz Ki, inawezekana kwa kuna urafiki tu wa kawaida, sio lazima iwe mahusiano. Waaminishe hilo.
Mimi nadhani kwa mashabiki zangu hawana tatizo. Yaani hawana tatizo. Mashabiki naamini kwamba wanatoa vitu kutoka nyie ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa hiyo nyie mtakavyoweka pale bango litakavyosema ndivyo jinsi wananchi watakavyolipokea. Lakini sidhani kama kuna kitendo ama kitu chochote ambacho ni tofauti ama ni extraordinary ambacho kimetokea tuseme mtu aweze kufikiria hivyo. Nadhani mtu yeyote mwenye akili timamu na mwenye macho ataona kwamba ni jambo tu la kawaida. Mimi sina rafiki mmoja tuseme labda wa jinsia ya kiume. Na naamini kama Mtanzania nina haki ya kuongea na mtu yoyote, kuongozana na mtu yoyote na kuongea na mtu yoyote. Yes.
Leo kwenye hii balozi ya Codetech pengine pia ungethibitisha kwa kama moja kati ya wasanii wa kike warembo na anawakilisha hii nchi. Ni sahihi kwamba kuwa wasanii mnatumika labda kubakisha baadhi ya wachezaji nchini, wabaki kwa yani mkataba ukiisha nyinyi bana hakikisha haondoki huyo.
Mimi sijawahi kusikia, actually nasikia kutoka kwako sasa hivi, sijawahi kusikia chochote na sijui kama kitu kama hicho kipo, honestly speaking. Mimi najuana na watu wengi tu na uwaga ninajumuika na watu wengi tu. So whether kuhusu kazi zao siwezi kuzifahamu kama wao hawawezi kuzifahamu kazi zangu mimi, kwa sababu kujuana na mtu na kufanya kazi na mtu ni vitu tofauti. Kwa sasa hivi tunajuana, hatufanyi kazi. Yes.
So next question itakuwa kuhusu mambo ya product.
Sawa.
Okay.
Karibu dada.
Hamisa, labda unaweza kuambia labda bidhaa zao zina patikana bei gani, yani kwa ujumla jiko nini nini, blender na vitu vingine.
Kwenye bidhaa hapo ni vizuri akisema boss, kwa sababu hicho ni kipengele chake. Boss, tupe price range. Nadhani anataka kujua tu kuanzia kiasi fulani zinapatikana mpaka kiasi fulani.
Asante. Bidhaa zetu kama tulivyosema ni bei nafuu sana, Mtanzania yote anaweza kuafford. Kwa hiyo ukija Codetech hata una shilingi 5,000 utapata kifaa na utatumia nyumbani kwa matumizi yako kabisa.
Sauti kidogo.
Kwa hiyo vifaa vyetu ni bei nafuu sana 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 sana. Kwa hiyo nikukaribishe tu madukani kwetu. Karibu sana. Huko utaona bei na vifaa vingi vingi, lakini bei ni nafuu sana.
Asante. Nitakuja na shamba.
Nataka kujua ni kwamba mkiwa kwenye kazi mnakuwa mnatakiwa tu muwe busy na kamera. Ndio hivyo.
Au ulipokuja wewe pale ilikuwa ngumu kukusalimia. Hapa ndo sehemu sahihi ya kukusalimia wewe.
Aha, unajua nataka kuuliza nitauliza humo ndani.
Haujambo Hamisa.
Kwa mara nyingine tena ningependa kuwashukuru kwa kujitokeza. Huwa mara nyingi nikiwa na jambo langu hamniachi nyuma. Kwa hiyo nawashukuru sana. Pia ningependa kutoa shukrani kwa familia yangu mpya ya Codetech kwa kuniamini na kwa kuniajiri, kwa sababu niko hapa kama mwajiriwa. Na kama tunavyojua kwamba brand ya Codetech sio brand mpya, ni brand ambayo ipo muda mrefu na ni brand ambayo tayari ni maarufu. Kwa hiyo mimi ninaongezea tu kidogo pale ambapo wamefika. Na uzuri wa kwamba kuhusu Codetech ni kwamba
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.